أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuingiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa 1443, na miaka yaenda ikibadilika, na kila miaka ikienda ni umri wa mwanadamu wapungua. Ukimwona mtu amenunua keki, amenunua soda, peremende, amefanya bisi, alafu amesema yuwasherehekea siku yake ya kuzaliwa, asherehekea birthday yake, pia yuwasherehekea kwamba karibu atakufa. Kwa sababu ikiwa ilikuwa ameandikiwa aishi miaka 30, sasa yuwasherehekea na miaka 25, manake yuwasherehekea kwamba kisha miaka 5 ya kufa. Hii ndio hali namna ilivyo, lakini ndiyo sunna ya maisha. Sunna ya maisha ndugu zangu ni wengine wazaliwa, wengine waondoka. Kila miaka ikienda, kuna ambao wameandikiwa kuishi wazaliwe, na kuna wengine ambao wameandikiwa kuondoka. Huenda ndugu zangu, mwaka huu wa 1443 baadhi yetu tumeandikiwa kwa tutafariki katika mwaka huu.
Baadhi yetu pengine tumeandikiwa hatutoiona 1444. Basi tumuombeni Mwenyezi Mungu, ikiwa huu ndio mwaka wa mwisho, atupe mwisho mwema inshallah. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Na ikiwa kuna mitihani, kuna fitna ambazo zaja, na fitna hizi zitatuharibia dini yetu, twamuomba Mwenyezi Mungu atuondoshe kabla hazijatufikia. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, mwanadamu ana tabia ya kupenda kujua mambo yatakayotokea baadaye. Kila mmoja katika sisi ana hamu ya kujua kesho atapata nini, kesho atafanya nini. Na kwa sababu ya kutaka kujua kesho mwanadamu atafanya nini, imefikia daraja kuna baadhi ya watu huenda mpaka kwa wapiga ramli. Kuna baadhi ya watu huenda kwa wapiga ramli kumwangalilia. Kwa mfano, je, mke huyu ninayemuoa kisha mimi na yeye tuna maisha au hatuna maisha? Tutaendelea, hatutoendelea? Je, watoto nitakaozaa na yeye watakuwa ni watoto wa sampuli gani? Tena mtu hupigiwa ramli akadanganywa, akaambiwa maneno yasiyokuweko, na mtu akaondoka akajua ya kwamba nimekwenda nikaambiwa na tabibu. Siku hizo huitwa matabibu, tabibu ameniambia kadhaa. Hii ndugu zangu ni tabia ya mwanadamu. Tumetofautiana kwamba kuna wengine jambo hili walifanyia kazi mpaka kwenye mambo ya haramu, na kuna wengine ambao hawalifanyii kazi jambo kama hili. Lakini tabia ya mwanadamu wanasema yuhibbu tatallua, yuwapenda kuona kesho kutakuwa nini, kesho kutwa kutatokea nini. Hii ni tabia ya mwanadamu. Na kwa kuwa hii ndugu zangu ni tabia ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yake na katika hikma zake humfundisha mwanadamu wakati mwingine kuyajua mambo yatakayotokea baadaye. Humfundisha namna gani? Humfundisha kupitia kwa ndoto. Na masala yetu ya leo, khutba yetu ya leo ya Ijumaa, tutazungumza mambo ya ndoto peke yake, na katika ndoto zote tutaka ndoto moja tu ya Bwana Mtume Muhammad. Hadithi imekuja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna malaika mahsus. Huyu malaika amewakilishwa mambo ya ndoto peke yake. Huyu malaika Mwenyezi Mungu humuonyesha ghaib katika Lauhil Mahfudh, yale mambo ambayo wengine hawafai kuyajua ila Mwenyezi Mungu. Kuna malaika maalumu Mwenyezi Mungu humuonyesha jambo ikiwa liko karibu la mwanadamu. Kwa mfano, mwanadamu ambaye atapata matatizo katika mwaka huu, au mwanadamu ambaye atapata jambo zuri katika mwaka huu, Mwenyezi Mungu humuonyesha yule malaika kuwa katika mwaka huu huyu atapata hili ni tatizo, atapata hili ni jambo zuri. Malaika yule humjilia yule aliyelala, akimfikia humueleza yale mambo aliyoyaona katika Lauhil Mahfudh, lakini hamuelezi moja kwa moja, humueleza kama kumpigia mfano. Akampigia mfano wa mbali. Yule bwana akiamka akienda kwa shekhe kwenda kumwambia, au mtu anayeje kufasiri ndoto, akenda akimwambia nimeota jambo kadhaa kadhaa kadhaa, yule shekhe humfasiria akamwambia tafsiri ya ndoto yako utapata kitu fulani, kukasemwa kile ambacho kiko katika Al-Lawhil Mahfudh. Na ndoto ni moja kati ya mambo mawili, imma ni kupewa bishara au ni kuhofishwa. Kupewa bishara, tumepiga mfano leo asubuhi wakati tukizungumza masala haya. Kupewa bishara ni mfano mtu ambaye ametamani mtoto wa kiume miaka mingi, au ametamani mtoto, ameketi mpaka akafikia muda yuwaelekea kukata tamaa, kumbe Mwenyezi Mungu amejalia katika mwaka huo ambao yuwakata tamaa atapata mtoto. Yule malaika akaonyeshwa, akamletea kwa tafsiri ya ndoto. Tafsiri yenyewe ikaja kwa njia ya mbali. Yule bwana alipokwenda kufasiriwa, ataambiwa kuwa wewe utapata mtoto, lile lile ambalo kwamba limo katika Al-Lawhil Mahfudh, na kinyume chake. Ikiwa ni jambo ambalo asili yake ilikuwa ni kuhofishwa, pia ndugu zangu, mambo huwa ni hivi hivi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndoto ziko na vigawanyo. Kuna ndoto itokayo kwa Mwenyezi Mungu ina tafsiri. Kuna ndoto zitokazo kwa shetani. Ndoto zitokazo kwa shetani ziko. Hizi ndoto ghaliban ni adghathu ahlam. Kisha kuna ndoto ambazo ni yale mambo yanayompitia mtu mchana. Pengine mtu mchana kuna mambo yalimpitia yakamtia dhiki, usiku huyaona yamekuja kwa sura ya ndoto, mambo kama yale. Ala kulli hal, ndugu zangu, masala ya ndoto ni masala mapana na yameandikiwa vitabu na ulama wameyazungumza kwa urefu, lakini tunachokitaka sisi katika masala ya leo ndugu zangu, tunataka tuangalie mwendo wa mtume katika ndoto na ndoto moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo imepokewa na Samura ibn Jundab. Samura asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimaliza kuswalisha alfajiri kila siku, baada ya kupiga salamu, watu wameketi msikitini, wenye kuleta adhkari wameleta. Kisha Mtume alikuwa akiwageukia maswahaba akiwauliza, hal raa minkum ahadun ru'ya, je, katika nyinyi kuna yeyote ambaye ameota ndoto usiku wa kuamkia leo? Atueleze ili tumfasirie ndoto yake. Ikiwa yuko sahaba aliyeota humwambia Mtume nimeota. Ikiwa hakuna sahaba ambaye ameota, ikiwa Mtume yeye ameota huambia masahaba mimi nimeota kadhaa. Na ikiwa Mtume hakuota, basi watu siku hiyo hutoka na hakuna ndoto yoyote ambayo siku hiyo imeelezwa au imefasiriwa. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam baada alfajri aliwauliza masahaba kama ada yake, hal raa ahadun minkum ru'ya, je, kuna yoyote katika nyinyi ameona ndoto? Masahaba hakuna aliyeinua mkono. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, ama mimi usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto. Ndoto hii ndugu zangu, tumependa siku ya leo tuizungumze kwa sababu ndani yake kuna mazingatio. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaambia masahaba, innahu atani lailata atiyani, usiku wa leo nimelala nikajiliwa na watu wawili. Fabta'athani, wale watu wawili wakafanya kama kuniinua, niko ndotoni lakini kuniinua ili twende mahali, niko ndani ya ndoto. Wale mabwana wakanambia hivi, intaliq, twende. Mtume asema wa inni intalaqtu ma'ahuma, waliponambia twende mimi nikaondoka na wao, tukawa twaenda. Katika ndoto hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia steji saba, au katika ndoto hii Mtume aliona mambo saba. Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukaenda na hawa watu wawili ambao ni malaika. Mtume yasema faataina ala rajulin mudtaji'in, tukafika mahali tukamwona mtu amelala kwa ubavu. Wa idha akharu alayhi qaimun, na hapa kando ya huyu bwana aliyelala kwa ubavu kuna mtu mwingine amesimama bisakhratin, lakini amesimama na jiwe. Mtume asema Fa idha hawa yahwi bisakhrati lirasihi, nikamwona huyu aliyesimama na jiwe hushuka, manake hufanya kama kumwangukia kwa nguvu yule bwana, lakini wakati akimwangukia humpiga na lile jiwe katika kichwa chake. Mtume asema akimpiga, fayathlaghu ra'suhu, kile kichwa cha yule bwana huwa chapasuka. Fayatadahdahu alhajar, lile jiwe likawa la bingiria. Baada ya kumpiga na lile jiwe kichwa kimepasuka, lile jiwe huwa la bingiria, laenda mpaka lasimama kule. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema huyu aliyempiga mwenzake na jiwe, fayatba'u alhajara fayakhudhuhu, huondoka akatembea akalifuata lile jiwe kule lilikobingiria, akaenda akalichukua. Kipindi ambapo walichukua lile jiwe aje nalo, Mtume asema namuona huyu kile kichwa yarji'u kama kana, hurejea kikawa vile vile kilivyokuwa, kichwa kizima kabisa, na bado mtu amelala kwa ubavu. Yule bwana akija na lile jiwe akimfikia yule bwana, Mtume asema yafalu kama faala fil marrati alula, humfanyia vile vile alivyomfanyia mara ya kwanza. Lile jiwe humwangusha nalo, akampiga nalo, kichwa hupasuka, lile jiwe likabingiria, yule bwana akalifuata jiwe, huyu aliyepasuliwa kichwa, kichwa kikaungana tena. Mtume asema nikawa naona mandhari kama haya. Mtume akashtuka, yuko ndani ya ndoto, ambaye masahaba nikashtuka. Fakultu subhanallah, nikamwambia wale malaika subhanallah, ma hadhani, ni watu gani hawa? Huyu mmoja amelala kwa ubavu, huyu mmoja kazi yake kumpiga na jiwe mwenzake na kichwa cha rudi vile vile, ni watu gani hawa? Asema wale malaika hawakunambia ni nani, bali waliniambia intaliq intaliq, twende. Hawajanieleza kitu, waliniambia tu twende twende. Mtume asema fantalaqna, tukaondoka tuelekea na msafara wetu. Asema faataina ala rajulin mustalqin liqafah, tukatembea tukafika mahali tukamwona mtu amelala kwa kishogo, amelala chali kwa kishogo. Huyu bwana asema wa idha akharu alayhi wa idha akharu qaimun alayhi bikallubin min hadid. Mtume asema na huyu naye alilala chali hapa kando, nimeona mtu ambaye amesimama na kamba ambayo ni ya chuma. Mtume asema wa idha huwa, huyu aliyesimama ingilia huyu ambaye amelala kwa kishogo, Mtume asema humshika hizi shidqi, hushika upande huu. Mtume asema humrarua upande huu mpaka akafika kishogoni. Akifika kishogoni kisha hugeuka akamfuata na upande wa huku, akamshika akamrarua mpaka akafika kishogoni. Wakati upande huu wararuliwa ufike kishogoni, Mtume asema na uona upande huu waungana, warejea vile vile. Yule bwana akisha kumrarua upande wa kushoto akifika kishogoni, hurejea huu upande mwingine, akamshika tena akawa yamrarua kumfikisha kishogoni. Wakati yamrarua upande huu, upande huu waungana. Tukubaliana ndugu zangu kwamba ndoto za mitume ni haki. Tukubaliana kwamba ndoto za mitume ni kweli. Mitume si kina sisi, mara umeota wafukuzwa na mijipaka, mara umeota waanguka kwenye shimo sijui, mara masimba. La, mitume ndoto wakiziota ndoto zao zilikuwa ni kweli. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema vile vile nikashtuka, nikawauliza hawa mabwana wawili niliokuwa nao ambao ni malaika, nikawauliza ma hadhani, hawa ni watu gani hawa wawili? Mmoja kazi yake ni hii, mmoja amenyamaza yuararuliwa tu. Asema Mtume hawa malaika hawakunambia ni watu gani, wale malaika waliniambia tu intaliq intaliq, twende twende. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam fantalaqna, tukaenda. Sehemu ya tatu, Mtume asema tulikwenda hata ataina ala nahari, tukaufikia mto. Mto wenyewe Mtume asema tulikwenda tukalifikia tanuri.
Masala ya mtu yako baadaye. Mtume asema tulikwenda tukafikia mahali tukaona mithlu tanur, mfano wa tanuri. Tanuri ni yale majiko makubwa ya zamani ya kuokea mikate. Tukafika mahali tukaona mfano wa tanuri. Asema tanuri lenyewe ni kubwa. Mtume asema sisi ambao tuko kwa nje ya tanuri, asema fa idha fiha aswatun wa laghatun, twasikia kwenye ile tanuri kuna makelele na kuna sauti, watu wapiga mayowe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema wale malaika wawili wakanambia, panda uangalie ndani ya tanuri kuna nini. Mtume asema nikaekewa kitu nikapanda, na wao pia malaika wakapanda, ikawa sote tuchungulia ndani ya lile tanuri. Mtume asema nilipochungulia, fa idha fihi rijalun wa nisaun uratun, nikaona ndani wanawake na wanaume wako uchi. Watu hawa Mtume asema yaatihim lahabun min asfala minhum, ule moto waja kwa chini yao. Yani yale mayowe tuliyoyasikia ni kwa sababu ule moto waja kwa chini yao. Ule moto ukiwaunguza ama bwana wapige mayowe, wapige kelele. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, fa idha atahum dhalika allahabu dhaw dhaw, ya ile mroromo wa moto ukishakuwajilia ukiwaunguza, wale mabwana hupiga mayowe wakapiga kelele nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nikashtuka tena, ni kina nani hawa? Mtume asema nikawauliza hawa mabwana wawili niliokuwa nao, nikamwambia man haula, kina nani hawa uchi wa mnyama, waume kwa wake, wateketezwa, watu wapiga mayowe? Mtume asema wale malaika hawakunambia kitu, wakanambia tu intaliq intaliq, nenda nenda, twende. Safari ya kukuonyesha madhambi ya umma wako na adhabu zao haijamalizika, twende. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema fantalaqna, tukaondoka. Hatta ataina ala naharin ahmara, mpaka tukaufikia mto mwekundu. Mtume asema mithla dami, mto mwekundu mfano wa damu. Mtume asema fa idha fi nahari rajulun yasbahu, nilipoangalia vizuri katikati ya mto nikamwona mtu yuogelea, yuogelea kuja ufuoni ataka kutoka. Lakini asema Mtume, na huku ufuoni nako nikaona mtu mwingine amesimama ana mawe mengi makubwa makubwa. Yule bwana huogelea huogelea mpaka akikaribia kutoka, yule bwana huchukua jiwe moja humpiga nalo la mdomo, humwakiza la mdomo. Lile jiwe kwa ile nguvu yake likimpiga yule bwana huregeshwa mpaka katikati ya mto. Huanza tena kuogelea, huogelea, huogelea. Akifika yuwataka kutoka, yule bwana huchukua jiwe lingine akamwakiza nalo la mdomo. Akimwakiza la mdomo yule bwana kwa ile nguvu ya jiwe hujikuta yuko katikati ya mto, yuogelea tena. Mtume asema hii ndiyo kazi yao niliyoiona, yule aogelea ataka kutoka, yule mwingine yuamwakiza na mawe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema nikawauliza hawa niliokuwa nao, nikawauliza man hadhani, na hawa watu wawili kina nani? Mtume asema hawa malaika hawakunijibu zaidi ya lile lile jibu ambalo kila mara hunijibu, bali naambia tu intaliq intaliq, twende twende Muhammad, twende. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fantalaqna, tukaenda. Mtume asema tulienda tukafika mahali tukamwona mtu ambaye ni karihi almanzar. Mtume asema tumemwona mtu sura yake ni mbaya, ka akrahi ma raaita. Mtume asema ni kibaya zaidi ya kitu ambacho umekiona. Yani kama kuna kitu kibaya umewahi kukiona hapa duniani, basi huyu bwana Mtume asema sura yake ni mbaya kuliko hicho ulichokiona. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema huyu bwana pamoja na sura yake kuwa ni mbaya, huku kando kando kuna moto, hapa kuna moto kidogo, hapa kuna moto kidogo. Mtume asema nilimuona yahushuha, aikusanya ile moto, moto yote huikusanya akaileta karibu, moto uko mbali huukusanya akauleta karibu na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nikawauliza hawa malaika, man hadha, na huyu nani? Wale malaika wakanambia tena, intaliq intaliq, twende twende. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fantalaqna, tukaondoka tukaelekea. Mtume asema tukafika mahali tukaona raudhatun mu'tama, tukaona bustani. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema katika hili bustani nimeona kila sampuli ya matunda, kila sampuli ya maua, kila sampuli ya miti nimeiona katika bustani kama hili. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema nikiangalia katikati ya bustani nikaona mtu mrefu ambaye namuona miguu, lakini nikiinua kichwa simuoni kichwa, simuoni mwisho wake, mtu mrefu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema urefu wake waweza ukafika mpaka mbinguni mtu huyu. Mtume asema nikawauliza hawa malaika, man hadha, ni nani huyu mtu mrefu namna hii? Hawa malaika wakanambia intaliq intaliq, twende twende. Hivi ndugu zangu ni vituo sita Mtume amevipitia ndani ya ndoto yuonyeshwa. Kituo cha saba na cha mwisho Mtume asema fantalaqna, tukaondoka mimi na hawa malaika, hatta ataina ila rawdatin adhima, tukaliendea bustani kubwa zuri kuliko lile ambalo kwamba tumeliona mara ya kwanza, kubwa kuliko lile ambalo kwamba tumeliona mara ya kwanza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema nikaletewa kama vingazi, nikaambiwa panda. Mtume asema nikapanda vile vingazi, nilipofika juu kidogo nikaona mji Madina. Mtume asema mji mzuri ajabu, majumba nayaona kwa hapa nilipo. Mtume asema tofali moja ni dhahabu, tofali moja ni fedha. Tofali ndio bloki zilizojengewa, bloki fedha, bloki dhahabu, bloki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema tulipofika pale mlangoni, wale malaika wakapiga hodi, wakabisha, tukafunguliwa, tukaingia katika huu mji. Mtume Muhammad asema tulipoingia, watu waliotupokea katika huu mji, asema niliona watu ambao sura zao nusu kwa nusu, upande huu sura zao ni nzuri sana, na hii nusu nyingine sura zao ni mbaya sana. Wale mabwana wawili walionichukua kunitembeza katika hii safari, wakawaambia hawa mabwana waliokuja kutupokea, na ni wengi, wakawaambia nendeni katika ule mto mkaoge. Wale mabwana waliotupokea wakaenda kwenye ule mto wakaoga. Walipotoka katika ule mto, walipokuja wote sura zao ni nzuri, za nawiri, za ng'ara. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema walipofika baada ya kwamba sura zao zimeng'ara, wale malaika wawili wakawaambia nendeni zenu. Wale kila mmoja akatawanyika akaingia kwenye nyumba yake. Wale malaika akamwambia Mtume, inua kichwa angalia juu. Mtume asema nikainua kichwa, nilipoangalia juu nikaona mji mwingine mzuri uko kama mfano wa kiwingu na majumba yake. Asema wale mabwana wawili wakanambia, hadha manziluka, sasa wewe nyumba yako iko hapa. Hii tuliyoingia sisi ndio jannatu adni, ndio pepo ya Adni, lakini wewe nyumba yako mbali na hapa jannatu adni, nyumba yako ni hii. Mtume asema ile pale nilipopaona pamoja na uzuri wake, lakini hii niliyoiona hapa juu ni nzuri zaidi kuliko hii iliyoko hapa chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwa ule uzuri niliyouona, nikamwambia hawa mabwana wawili, simuniache basi niingie kwenye huu mji, mimi niingie nyumbani kwangu. Wale wakamwambia Mtume, amma alana fala, hivi sasa bado wakati wa kuingia huu mji bado, utafika wakati wake.
Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaeleza maswahaba hii ndoto, asema nikawaambia wale mabwana wawili, amma al-yawma faqad ra'aytu ajaban, leo nimeona maajabu sana mimi. Nataka munieleze kuanzia mtu wa kwanza mpaka hapa tulipofika ni kitu gani ambacho kwamba chaendelea. Wale malaika wakamwambia Mtume, naam, na sisi tutakueleza ujue ni kitu gani ambacho tumekuonyesha na ni watu gani wanaohusika na kile ambacho tumekuonyesha. Hadithi hii tunayozungumza ndugu zangu imo katika Sahihul Bukhari, ni hadithi ya Samura ibn Jundub. Angalia mlango wa ndoto utaiona, na ni kama wanavyozungumza ulama wasema hadithi ndefu katika Sahihul Bukhari ni mbili. Hadithi ndefu, hadithi ya kwanza ndefu ni hadithi ya Nabii Musa na Khidri katika safari yao, na hadithi ya pili ndefu ni hii hadithi ya Samura ibn Jundub. Malaika wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama yule mtu wa kwanza tuliyemwendea tukamuona amelala kwa ubavu na iwapigwa jiwe mpaka kichwa chavunjika, jiwe la bengiria lafuatwa na huku kichwa charegea kama kilivyokuwa. Wakamwambia, huu ni mfano katika umma wako wa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa Qur'an. Mwenyezi Mungu amempa Qur'ani. Nikisema kumpa Qur'ani, Mwenyezi Mungu amemjalia amesoma ilmu ya dini, ameisoma Qur'ani aelewa vizuri, amesoma hadithi za Mtume wazijua vizuri, ajua mambo ya sheria yote. Kwa ufupi amekwenda madrasa yuwajua. Lakini mtu kama huyu baada ya kuisoma Qur'ani akaitupa Qur'ani, Qur'ani ikawa iko mbali na yeye akawa yuko mbali. Wayanamu ani salati almaktuba, na ikifika swala za faradhi watu wako msikitini waswali, yeye hana habari na swala. Kwa hivyo sio kwamba haswali kwa kuwa hajui, kwa sababu amesoma. Mwenyezi Mungu amempa Qur'ani, Mwenyezi Mungu amempa hadithi, lakini baada ya kusoma kisha ameitupa Qur'ani. Wayanamu ani salati almaktuba, swala za faradhi hana habari nazo. Wale malaika wamwambia adhabu yake mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa ni ile ambayo kwamba umeiona. Ndugu zangu Waislamu, tuseme hivi, yoyote ambaye yuwafanya madhambi na yuwajua kuwa yuwafanya madhambi, hii ndio adhabu yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanywa kuonyeshwa kwa njia ya ndoto, lakini yuambiwa kwamba yoyote katika sisi ambaye Mwenyezi Mungu alimjalia akaingia madrasa akasoma, hata kama amesoma kidogo, yuwajua kwamba hili ni faradhi, ajua kwamba hili ni lazima, ajua hili ni haramu. Mtu kama huyu akawa yuwayafanya mambo ya haramu na yuwajua kuwa ni haramu, yuwaacha swala za faradhi, basi ajue siku ya kiyama hii ndio adhabu yake. Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah na atukinge. Ama mtu wa pili tuliyemwendea amelala kwa kishogo, amelala chali, na kuna malaika ambaye kwamba yuwampasua hizi shidiki zake mpaka kwenye kishogo, amwambia huyu ni mtu ambaye kazi yake huzungumza urongo, fayakdhibu alkidhbata hatta yablugha alafaq. Mtu ambaye ni mrongo daraja ya mwisho huzungumza urongo, urongo ukaenea. Hii ndio adhabu yake. Maadamu urongo wake umepita kwa huu mdomo huu, basi adhabu yake ni kuraruliwa hizi shidiki zake mpaka zifike huku, na kila ikiraruliwa moja yararuliwa hii nyingine, hii yarudi, kwa sababu ya urongo ambao alikuwa akiuzungumza. Urongo. Na ndiyo maradhi ndugu zangu ambao kwamba yameenea katika umma, urongo. Kila mmoja ana la kuzungumza, hata kama analizungumza ni urongo. Kila mmoja ana stori ya kuchekesha watu, hata kama stori yake ni ya urongo. Almuhimu na yeye aonekane kwamba yuko. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema hii ndio adhabu aliyoonyeshwa katika hadithu ruya. Alionyeshwa kwamba huyu mtu adhabu yake ni hii.
Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu mtu wa tatu. Akamwambia Mtume, ama ile tanuri tuliyokwenda tukakupandisha ukaona wanaume na wanawake tupu tupu wako ndani wachomwa, na moto wao hauji kwa juu, moto wao waja kwa chini, na kila moto ukiwajia kwa chini watu wapiga kelele. Pia humuzunatu wazawani, katika umma wako wale wazinifu wanaume, wazinifu wanawake, hiyo ndio adhabu yao. Wazinifu, watu ambao kwamba pengine Mwenyezi Mungu amempa na mke, au pengine Mwenyezi Mungu amempa mke zaidi ya mmoja, lakini kibuibui hakipiti, Sheikh. Hii ndio adhabu yao. Na ndugu zangu watukufu wa Islam, haya mambo tunayoona kwenye mitandao ya kwamba sijui mtu akite siku ngapi bila kufanya tendo la ndoa sio ataugua maradhi fulani. Ndugu zangu Waislamu, tusiyashikeni. Adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Wazinifu siku ya Kiyama watakuwa na harufu mbaya itakayowaudhi mpaka wenye kula riba. Siku ya Kiyama wale wazinifu, mbali na adhabu, yani watu wako motoni, yule aliyekuwa kila riba atakuwa yuwateketea, lakini ile adhabu ya moto kwake yeye aiona sahali. Ile adhabu, ile harufu inayomtoka mzinifu aiona kwake yeye ni adhabu mbaya zaidi kuliko hata moto. Wewe fikiria ni harufu ya sampuli gani? Lakini matatizo tunayoishi nayo leo ni hayo. Kila mmoja katika sisi ana fikra hasa mabarobaro ya kwamba mpaka aonje kidogo, yani fanya majaribio kidogo ndio ajue kama yeye ni barobaro amekamilika yani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni adhabu Mtume Muhammad alionyeshwa sallallahu alaihi wasallam. Na uzinifu pamoja na kwamba ni madhambi, lakini na uzinifu pia una daraja zake. Miongoni mwa daraja mbaya zaidi za uzinifu ni kuzini na mke wa jirani yako. Yaani mimi na wewe twaishi, tumeelekezana milango. Mimi naamini kwamba nikitokewa na tatizo wewe ndiye mtu wa kwanza utakaye nihami, na wewe waamini kuwa ukitokewa na tatizo mimi ndiye mtu wa kwanza nitakaye kutetea, kisha mimi namwendea kinyume mke wako. Hapana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema hii ndio daraja mbaya zaidi ya uzinifu. Yani ikiwa wazinifu wa kawaida adhabu yao ni hii, basi yule atakayezini na mke wa jirani yake, atakayezini na mwanamke ambaye kwamba ameaminiwa na yeye, adhabu yake ni kubwa zaidi. Mwanamke ambaye ameaminiwa na yeye, mimi leo ni ustadhi, mzazi ameniamini, Ustadh Muhammad ameniletea binti yangu nisomeshe, badala ya kumsomesha ni mrubuni, nimpe nimlaghai mpaka binti azame tele ni kazini naye, kisha wana Mwenyezi Mungu atakuacha tu hivi hivi. Jamaa, kuna adalatu samai, kuna uadilifu siku ya Kiyama. Hapa mbingu, hapa ardhini waweza ukawe kama wakili, waweza ukafanya madhambi watu wasikuone, lakini adalatu samai haipotei. Na masala ya adalatu samai tutakuja kuyazungumza Mwenyezi Mungu akitupa umri, kwamba fanya unalolifanya likisahaulika duniani halisahauliki kwa Mwenyezi Mungu. Tutakuja kuzungumza Mwenyezi Mungu akituafikia wakati mwingine, kuna tofauti gani kati ya koti za duniani na koti za mbinguni. Tusije tukaona kwamba koti ya duniani hivi tunavyoziona, hii koti yetu ya Mombasa hii tunavyokwenda, sijui kuna kizimba utapanda, atakuja mtu kule, kutazungumzwa, kuulizwa mashahidi, halafu baadaye kutolewe hukumu, uambiwe kama wataka kuapili tunkupa siku 14, waweza ukaapili. Tusije tukaona kwamba koti hii tunayokwenda hapa, ikiwa ni koti ya kadhi, kama ni hii koti ya kitaghuti, tukaona ya kwamba na kwa Mungu koti kuna tofauti baina mahkamati al-ardhi wa mahkamati Allah, kuna tofauti. Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa hao ni wazinifu. Kisha Mtume alayhi salam akaelezwa kwamba tulipokwenda tukamuona mtu ambaye yuogelea kwenye mto wa damu, Na kuna mwingine yompiga mawe kila akitaka kutoka. Huyu ni mtu ambaye kazi yake duniani ni kula riba. Maisha yake yote ametajirika kupitia kwa riba. Maisha yake huyu mtu kila alifanyalo ndani yake yataka riba. Adhabu yake ni hii. Wale malaika wakamwambia, ama yule tuliyemwendea tukamuona sura yake ni mbaya daraja ya mwisho, na kuna moto yuokusanya kusanya. Wakamwambia huyu ni yule malaika ambaye kazi yake ni pale motoni pale, khazi. Kazi yake yeye ana ufunguo wa moto tu. Mwenyezi Mungu amemjalia sura yake si nzuri, sura yake ni mbaya, yaani kiasi cha kwamba wale watu wa motoni kule kumuona ile sura yake tu yatosha kuwa ni adhabu kabla hawajatiwa katika adhabu. Ama lile bustani la kwanza tulilolipitia tukamuona mtu mrefu, wakamwambia huyo ni babako Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ama hili bustani la pili ambalo tumelipitia, tumekuleta katika pepo ya Adni, sehemu ambayo wewe na umma wako mutakuja muketi siku Mwenyezi Mungu atakapokuwa hukumu watu. Lakini katika pepo ya Adni umeona watu ambao sura zao baadhi ni sura zao nusu ni nzuri, sura zao nyingine ni mbovu. Hawa ni watu ambao walipitikiwa duniani wakafanya madhambi, wamemtii Mwenyezi Mungu lakini wamefanya madhambi, wamekufa hali ya kuwa si mushirikina. Tulipoambia wende kwenye ule mto wakaoge, maana yake amekwenda wakatahirishwa, na ndio walipokuja sura zao zikawa ni nzuri, wakaambiwa na wao waingie wawe kama wale wengine katika kustarehe ndani ya pepo kama ile. Hii ndugu zangu watukufu Waislamu ndiyo ndoto ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiota na akawaeleza maswahaba. Na katika hadithi hii na katika ndoto hii tumeona baadhi ya adhabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia umma huu kwa baadhi ya makosa ambayo watu watayafanya. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na makosa. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe ni waswafi, tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.